Huyu bwana anaitwa Fred Duvan Ngoma. Mashabiki wengi wa Simba, mashabiki wote wa Simba, wa Azamu, wa Mtibwa wataenda kumuona huyu mwamba. Kuna almost misimu miwili katika kikosi cha Yanga kulikosekana namba 6 tokea ondoke Khalid Aucho. Yanga walistruggle sana kwenye upande huu wa namba 6. Unaweza kuona walijaribu kumleta yule Conte, Balla Conte akashindwa kufiti ile nafasi. Unaweza kuona wamejaribu sana wakamleta Azizi Andambwile. Unaweza kuona akacheza huyu kiungo wao namba 6 huyu Duke Abuya, naye akajaribu. Unajua Duke Abuya kiasili ni box to box midfielder. Duke Abuya pamoja na Mudathiri Yahya, hawa hana uwezo wa kuwalinda vizuri wale mabeki kama commitment kukaa pale, tuseme dictator fulani kuwalinda wale ma center half. Ndio maana hili jambo timu nyingi sana walishindwa kuzitumia hizi nafasi. Yanga kwenye upande wa defense midfielder walikuwa na udhaifu mkubwa. Ule Duke Abuya alikuwa na tamaa ya kwenda mbele, ndio maana ukasikia Duke Abuya ana uwezo mkubwa wa kutembea uwanja mzima. Duke Abuya ni mchezaji mzuri, lakini sio defense midfielder. Unaweza kuona ukabaji wake sio mzuri, ndio maana kuona hata yule Bakari Mwamnyeto alikuwa anafanya sana makosa. Unaweza kuona hata Ibrahim Bacca naye makosa mengi, watu wanamlaumu Ibrahim Bacca anafungisha au Mwamnyeto anafungisha, walikopo hana mtu ambaye wa kuweza kuwazuia kwenye namba 6, mtu ambaye anaweza ako commitment au tuseme dictator kuzuia ile eneo. Ndugu yangu Anodi, kwenye mchezo wa mpira miguu mtu muhimu kabisa golikipa anayefuatia namba 6. Yeye namba 6 yeye ndo anaweza kuituliza timu, anaweza kumeza mashambulizi ya timu pinzani. Unaweza kuona Aucho, ndio maana mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wanamlia Aucho yuko wapi? Aucho ameondoka, management Yanga amemuondoa Aucho mapema. Sawa, kwa sababu unaweza kuona kwa hakuna mtu ambaye wa kuweza kuziba pengo lake. Ndio maana Yanga walikuwa kipress mara nyingi katikati inakuwa iko wazi, so far hususan katika namba 6. Unaweza kuona hata tulivyokutana na Yanga tuliwasumbua sana katikati, hata kwenye kumiliki mpira unaweza kuona viungo wetu walikuwa bora kuliko viungo wa Yanga. Kwa nini? Kwa sababu Yanga katikati walikuwa hawana mtu ambaye wa composure kumeza yale mashambulizi. Kwa jinsi alivyocheza Duke Abuya, sio namba 6 pase, nikimaanisha kwamba defense midfielder, lakini aliweza kucheza kwa kiwango kile. Kwa namba zake alistahili, lakini bado alikuwa hawezi kuziba lile pengo la Khalid Aucho. Ukija huyu Mudathir Yahya ndo kabisa box to box midfielder. Ndio maana Mudathir alikuwa anafunga, alikuwa na tamaa ya kushambulia na kwenda mbele, lakini sio defense ambaye aliweza kuwalinda wale mabeki wanne au namba 5 kwa ubora zaidi. Kwa kulijua hilo, mchezaji ambao wa kwanza kabisa Yanga alistahili kumsajili ni huyu namba 6. Huyu ni mchezaji muhimu sana kuliko wachezaji wote.
Unaonaje sasa kwa takwimu zake alizonazo, huko alikomtoa na hapa anapokuja kwenye Young Africans, anaenda kufanya kitu gani, atasaidia?
Huyu bwana Fred Ngoma, kwa watu wengi wasiomjua, huyu ni defense midfielder. Ni mchezaji ambaye ana namba kubwa, ndio maana sijashangaa nilivyomsikia Ali Kamwe anakuambia ukiondoa yule mchezaji Ali Diong wa Al Ahly anayefuatia ni huyu. Of course yuko sahihi kwa sababu unaweza kuona namba zake zinambeba. Unaweza kuona alivyokuwa huyu ametoka kwenye Congo Brazzaville. So far alicheza kwenye timu ya FC Leopard ya Congo, akacheza timu ya Otoho, baada ya hapo akaenda Al Ittihad ya Libya, baada ya hapo akaenda kucheza timu ya Tunisia, baada ya hapo akaenda sasa kwenye hii timu ambayo watu wengi wanajua wa Olympique de Safi. Huyu bwana akacheza ligi kuu ya Borota ambayo ni ligi ya Morocco. So far ni kiungo ambaye unaweza kuona msimu ulioisha alisaidia kuipeleka hiyo Olympique de Safi kwenye hatua ya semi-final. So far ni mchezaji ambaye ni kiungo mzuri kweli kweli. Unaweza kuona anakaba, ana tanki kweli kweli, ana stamina, ana nguvu. Huyu bwana ni mchezaji ambaye anaweza kuwalinda vizuri mabeki na vile vile akanusa hatari. Ana control na vile vile anapiga pasi za uhakika kabisa. Katika kiungo ambaye mimi na uhakika naye, ambaye anaweza kwenda kuizima vizuri namba ya yule mwamba aliondoka nani yule? Aucho. Basi huyu mwamba, huyu mchezaji bora kabisa.
Walisema hivyo kwa Balla Conte lakini.
Huyu ni mchezaji sasa huyu tofauti kidogo na Balla Conte. Huyu mchezaji unaweza kuona kwenye timu zote ambazo kama nilizokutajia awali, huyu alikuwa anaanza first 11 na kiungo bora. Hizi nafasi za kiungo bora, hizi tunzo zote amechukua. Ni kiungo bora kabisa. Ndugu yangu, kwa hiyo ambia hata wachambuzi hawana. Yanga thamani waliomsajili kiungo ni milioni 700. Kabisa. Unaweza kuona kwenye ligi yetu NBC Premier League tulisikia wachambuzi wengi wanakwambia bwana Hakuna timu ambayo inaweza kumchukua mchezaji milioni 500. Hizo timu zinahitajika zinaweza Mamelodi au Orlando Pirates, lakini Yanga imeenda kumsajili mchezaji wa milioni 700. Na ndio maana Yanga walimpromote sana mchezaji. Kuna namba 6 inakuja, namba 6 inakuja. Kwanza angalia experience yake, amechezea timu nyingi sana za Kiafrika. Ni mchezaji ambaye huyu sasa, kuna baadhi ya watu wanaweza akasema kwa nini asisajiliwe Faisal? Huyu kwa takwimu, kwa ubora na uzoefu, huyu mchezaji ana namba kubwa kuliko Faisal. Mimi nakwambia ndugu yangu, unaweza kuona huyu ni box to box, huyu ni mchezaji ambaye hata akicheza box to box midfielder bado anakupa kitu. Ni mchezaji bora kabisa. Kuna Kagoma. Huyu Kagoma mwenyewe, Kagoma ni mchezaji mbaya. Kagoma anaweza kunusa hatari, anaweza akakaba vizuri, lakini Kagoma hana uwezo wa kupiga pasi nzuri. Lakini huyu mwamba, kwanza tukumbuke ana control, tukumbuke huyu mwamba vile vile ana uwezo wa kunusa hatari. Manake nini? Anaenda kuwalinda vizuri wale mabeki ambao ni akicheza hata cheza Ibrahim Bacca au akicheza yule mdogo alopona nani huyu namba 4. Huyu Yanga nimeona anaanza mazoezi. Huyu Jobu.
Jobu.
Wakianza wamepata mtu ambaye mwenye uhakika na mwenye uwezo bora wa kuwalinda vizuri na vile vile mwenye uwezo bora wa kutuliza mashambulizi, ana composure ya hali ya juu. Kuna baadhi ya watu wanaweza akasema anaweza akawa kama Bangala. Unaweza kumwangalia Bangala, Bangala naye ana namba kubwa ameweka Yanga, uwezo wa kutuliza mashambulizi ya kupiga pasi. Sasa huyu ana vile ambavyo vitu ambavyo alikuwa navyo Bangala kwenye composure ya kupola mipira, kwenye kupiga pasi, ni mchezaji bora ndugu yangu wa Matole. Hebu ambie watazamaji wako wote, mchezaji ukapata nafasi ya kwenda kucheza kwenye ligi ya Morocco, alafu ukiwa wewe sio mzawa ukaanza kwenye timu yao, ni mchezaji bora hususan kwenye namba 6. Namba 6 ni mtu ambaye muhimu kama nilivyokuambia awali kwenye nafasi ya kiungo. Mpaka Waarabu wakakuamini wakakuweka wewe namba 6, wewe ndio ucheze na, yani kazi chafu. Maana yake nini? Wewe ni kiungo bora. Kuna mtu anaweza kukwambia kwamba alikuja Barakonti hapa, alikuja sijui nani hapa, wakamdodosha, lakini mwambie huyu mchezaji ataenda kuwaziba midomo. Huyu ni mchezaji bora kabisa. Unaweza kuona ndugu yangu, sipati picha pale katikati atakopo huyu mwamba huyu Ngoma, ukija huku pembeni akiwa hata akicheza na Maxi, mbele juu kidogo Allan Okello, winga ya kushoto akicheza yule Albert, huku akicheza yule mwamba yule Hussein Zorani, katikati akisimama Peter Shalulile. Timu yote Afrika. Timu yote Afrika itoki hapa.
Hapa na pacha.
Kabisa. Ndugu yangu wa Matole, hebu ombe mashabiki wenzako wote. Mimi nitashangaa safari hii ligi ya TFF kupitia ligi kuu wakiweka mechi ya Yanga kiingilio kama 10,000 au 7,000. Mimi nitashangaa sana. Kwa sababu unaenda kuangalia mechi za Yanga sasa unaangalia mechi ya CAF Champions League. Hazina tofauti. Hawa wachezaji waliowasajili. Yaani kwamba Yanga na Mtibwa ama Yanga na Singida uweke 7,000, alafu KMC na Mbeya City uweke 7,000, itakuwa haki haijatendeka. Mimi nadhani hawa TFF viingilio vya Yanga peke yake iweke 20,000.
Pacha, wewe unaizungumzaje kwanza sajili za Yanga hizi ambazo amefanya msimu huu? Na unaitazamaje Yanga itakuwa ni Yanga namna gani kama kweli hawa wote watakliki katika mfumo wa mwalimu na wakafanya vizuri?
Kwanza hii habari kusema hawa wachezaji wa kliki, ndugu yangu, mtu anayejua anajua tu. Mtu anayejua bora anajua tu. Alikuja Allan Okello hapa. Nusu msimu kafunga magoli 20. Alikuja Aziz Ki kaonesha. Hata alivyokuja huyu Aucho. Ndio nakwambia mchezaji anayejua anajua. Hawa wachezaji wote ambao waliwasajilia Yanga huwezi kusema wachezaji wabovu. Kwa sababu ukija Albert Kangwanda ni MVP kule. Ukija Hussein Zorani, huyu Komoro ni mchezaji wao bora. Huyu Shalulile hakuna mtu ambaye asiyemjua. Na ndio maana nakwambia ndugu yangu Anodi, wachezaji wote wa Yanga, mtu ambaye anakwambia mbovu, mwambie akusomee takwimu. Mwambie tu akusomee takwimu. Aje na takwimu ya kumdodosha. Kwa sababu mimi napokusomea takwimu utasema na wabeba wachezaji. Ni wachezaji bora kabisa. Wameonyesha walipotoka. Ndio maana nakwambia safari hii mimi ningependeza niwaambie TFF kupitia bodi ya ligi, viingilio vya Yanga vipande ikija hata 20,000 30,000. Kwa sababu hao wachezaji waliowasajili, ukienda kuangalia Yanga sasa unaangalia mechi ya CAF Champions League, ni wachezaji bora.
Acha bwana, Yanga wameendelea tena kucheza mechi za kirafiki. Juzi walicheza na Magereza wakashinda goli 7-2. Lakini tumeona na jana wamecheza.
Na mechi moja, wamecheza mechi moja na timu moja hivi wameshinda goli 7 tena mfululizo. Pengine hii inaleta ishara gani kuelekea katika ligi kuu kwanza?
Kwanza mimi naona hawa wachambuzi wa safari hii hawa wanaanza upendeleo mapema. Kabla ligi haijaanza wameanza upendeleo mapema. Yanga alimpiga Magereza 7. Yanga jana naona akampiga si Kigamboni kama sikosei, kampiga chuma 7. Lakini kama akijatokea kitu kimya, kama akijatokea kitu, lakini tungeshinda sisi ungesikia. Ungesikia Diombe akajipata, ungesikia Chama ashikiki, ungeshikia ura wa moto. Lakini kwa kuwa wanashinda wananchi, hakuna mchambuzi hata mmoja aliyezungumzia kwamba Yanga akampiga mtu chuma 7. Na ndio maana nasema safari hii habari za Yanga zitaandikwa kwa uchache mno. Mimi nakwambia, wewe unajua kama Yanga kamfunga goli 7 mtu, unajua hilo? Lakini Kimya.
Sijasikia kabisa.
Ndugu yangu, ndio maana nasema tarehe 12 sio mbali. Hawa kufunga kushinda 7, leo mechi ya pili wanampiga mtu chuma 7. Haya, kwenye hesabu za majaribio, mtu wa kwanza kapigwa chuma 7, mtu wa pili kapigwa chuma 7, mtu wa tatu anapigwa chuma ngapi? Jaza wewe nafasi iliyokuwa wazi.
Nimesikia anasema wale watu wa magereza wale hata kama wangecheza na timu gani kutoka wapi kingeweza kuwafunga, lakini pia wale wavuvi wa samaki wale kweli.
Sasa ukisema Magereza ni timu ya ovyo, sisi tumecheza na Mogadishu hapa. Tumecheza na Jamusi. Hiyo ya Mogadishu Singida chuma 3 ambao sisi Singida ndio maana nakwambia ndugu yangu, hebu tuweni wa kweli. Haya timu tumecheza na timu mbovu, sio kuifunga 7. Haya Yanga kamfunga 7. Kacheza na timu ambao wanasema daraja la chini kashinda 7. Sisi tumecheza na timu, mimi nadhani hizi habari za kuna na safari wachambuzi nataka watende haki. Sisi tunaposhinda waseme kwamba Simba tumeshinda. Hata hawa pia wananchi wanaoshinda waseme wameshinda. Lakini hizi habari za wengine wanashinda na kwa kimya, ndugu yangu wa Matole, hebu ambie wachambuzi wote watende haki.
Inasemekana kwamba kocha wa Yanga amesikitika sana kuona Yanga wanafunga goli 7 peke yake. Anakuambia ni sio malengo yake kwa ule ushindi walioupata.
Mimi nilipomwona yule kocha anaitwa Manqoba, eh? Yule kocha bwana, mimi nilibahatika kuangalia ile mechi ya jana, Yanga alimpiga mtu chuma 7. Yeye anachohimiza zaidi kila dakika 10 lipatikane goli. Yaani plani yake kila dakika 10 watu wapate goli. Sasa najiuliza kama unakuja na filosofi hivi alafu unakutana na sisi, lengo lako nini? Kwamba kila dakika 10 upate goli. Ndio maana nakwambia tarehe 12 sio mbali ndugu yangu wa Matole. Tarehe 12 sio mbali.
Sheikh Toure anatupia goli 2 mfululizo.
Toure ni mchezaji bora, ni mchezaji mzuri, alipotoka Saudi Arabia akaonyesha. Hebu nitumie fursa hii kuambia management yangu, timu yetu bado haijajipata. Timu yetu bado haiwezi kucheza mechi ya ushindani. Hawa wachezaji tuliowasajili na wachezaji ambao waliokuwepo, ukiniuliza mimi, wachezaji waliokuwepo ni bora kuliko tuliowasajili.
Lakini pacha nimeona baadhi ya mashabiki wenzako wanamuomba boss wenu kwamba awaletee Mayele. Hivi inaweza ikawezekana?
Hebu kwenye ukweli tuzungumzie kweli. Kwa ukubwa wa timu yangu ya Simba, kwa malengo ya timu yangu ya Simba, mchezaji pekee ambaye halistahili kuja kwenye timu yangu ni Fiston Kalala Mayele. Kwa sababu unavyoona malengo yetu ni CAF Champions League ikiwemo nusu finali. Malengo yetu tuchukue ubingwa. Na timu yangu unavyoiona ni timu ambayo ipo katika uzani mkubwa ambao ukihitaji Wydad ama Orlando Pirates ama ukihitaji Mamelodi, ni timu ambayo unaweka mizani sawa na Simba. Sasa leo hii tukaenda kuchukua mchezaji ambaye hana uzoefu kama Doumbia atupeleke nusu finali. Hebu tuweni wa kweli. Ndugu yangu Anodi, hebu ombea watazamaji wako wote. Mimi ukiniwekea Eliza hapa, ukiniwekea na Mayele, mimi nenda na Mayele.
Ukiweka?
Kabisa. Ukiniwekea Eliza hapa na Mayele, mimi nitaenda na Mayele. Na ndio maana mimi naelewa wananchi kwamba hawataki Eliza.
Maana gani?
Hawataki mambo mengi, wao wanataka wachezaji bora. Wanahitaji quality player. Na ndio maana wana msemo wao wanakwambia quality what a quality player. Manake nini? Kauli mbiu ya kutaka wachezaji bora. Eliza nini katukiwa na Doumbia? Eliza nini ikiwa una mchezaji kama yule ambaye Anaitwa Kalesto Mahalwa, mchezaji ambaye ametolewa kwa mkopo almost misimu mitano. Ni bora ile ile Eliza tungeiuza Eliza au tusingeletewa Eliza tukaletewa quality player.
Yule mchezaji kipenzi chenu bado hamjafanikiwa kumpata mpaka sasa hivi.
Mchezaji ambaye unaweza kusema huyu anatufuta machozi wana Simba, mchezaji bora ambaye tunaweza tukapiga naye picha hayupo ndani ya Simba. Na ndio maana nakwambia ndugu yangu Anodi, wachezaji hawa waliokuwepo wa mwanzo, Libasse Gueye, Oura Chama, Rushine De Reuck, hawa ni wachezaji bora ukilinganisha wachezaji waliosajiliwa. Mimi ukiniambia tu nani wachezaji hawa na hawa kikaa hapa, mimi naenda bado na hawa kina Libasse. Mimi ukiniambia yule Karesto na Libasse, naenda na Libasse. Ukiniambia mwalimu na yule Diombe, bado naenda na mwalimu. Na ndio maana nakwambia tarehe 12 sio mbali Anodi. Hawa mashabiki wenzangu wanaozima data, tarehe 12 sio mbali. Mimi nilitegemea mashabiki wote tungeungana, tungeiambia hii management yetu kwamba tunahitaji quality player. Hao wenzetu wana wachezaji bora. Wachezaji wa Yanga ukipangiwa kikosi unaogopa. Wachezaji wa Yanga hawa wanaweza kucheza na timu yote Afrika ikapata matokeo.
Hapa napata.
Ndugu yetu tuongea kweli.
Ila si bado hatujawaona lakini.
Na ndio maana nakwambia ukitaka kuwadodosha wachezaji, hebu tumia fakti. Hawa wachezaji wana namba kubwa walipotoka, wengine ma MVP. Aya, kama Shalulile ni mchezaji ambaye hii Afrika amefunga magoli mengi.
Sasa umri pia na wenyewe unamtupa mkono yule.
Sasa ukizungumzia umri ndugu yangu wa Matole, hebu tuweni wa kweli kabisa. Haya, huyu Shalulile na Chama nani mkubwa?
Chama.
Na wachezaji ambao kwenye ligi kuu yetu sema mwenye miaka 23, 24, tukisema tuhesabu hawafiki watano au sita, wachezaji wote ni wakubwa. Huyu Chama mkubwa, ukija hata huyu nani namba center half wetu huyu Ismail Toure mkubwa, Shomari Kapombe mkubwa. Wote Kapombe, mimi nakwambia Nathan Chilambo hana uwezo wa kumweka benchi Kapombe. Hata unapozungumzia mchezaji miaka 32 ukamdodosha ukasema kwamba mkubwa, akati wewe ulimtaka ukamkosa, mimi naona hizi akili za wapi? Hebu tuzungumzeni ukweli. Mimi nilikuwa tegemea management yangu yote tungeleta quality player. Hawa wachezaji bora ili watupeleke nusu finali. Jayrutty ametuheshimisha, uzi bora kabisa. Safi kabisa, uzi bora kabisa. Unaweza kuona ninao uzi wote na nimenunua kama sita hivi. Yani unaona kuna mwekundu na mweupe huu hapa. Umeona mweupe nao blue. Yaani na uzi kama sita. Alafu anatokea mtu anakuambia eti mimi sio mwana Simba. Wewe jezi yako iko wapi?
Bwana umetisha sana.
Kabisa, sisi ndio tunaipambania timu kwa jasho lote. Tunaipambania timu kwa jasho jingi na damu. Ndugu yangu Anodi, ipo siku mashabiki wote kuelewa. Kabisa.
Sasa umeonaje kwanza na Jayrutty umemchukuliaje kwa hiki ambacho anakifanya ndani ya Simba Sports Club? Tumeona analeta jezi nzuri, analeteni magari mazuri na hakuzia jezi, pengine unamzungumziaje, anastahili nini?
Kwenye upande huu wa jezi, Jayrutty amefanya kitu bora kabisa. Jezi hizi jezi unaweza kuona kwa sababu kwa kuwa tupo Tanzania, lakini hizi jezi zina ubora kama ulikopo Arsenal ama Manchester ama Manchester City. Ni jezi bora kabisa. Unaweza kuona mashabiki wote wa Simba leo hii tunasimama, tunajivunia jezi yetu. Tunajivunia cha kwetu. So far ni jezi bora kabisa. Unaweza kuona sio nyekundu wala sio nyeupe wala sio ile blue. Jezi bora. Ndio maana nakwambia kwenye upande huu wa jezi huyu Jayrutty walikuwa kuna wawekezaji wengi ambao walikuja wazabuni kwenye jezi, lakini huyu Jayrutty ana namba kubwa. Ametuheshimisha mashabiki wote wa Simba. Tunamuunga mkono. So far amefanya kitu bora kabisa.
Cha ajabu ni kwamba mara baada ya kutoa uzi nimeona watu baadhi wanalalamika, nasema uzi wamependelea watu kadhaa, kuna size hazipo.
Bwana, nilimwona rafiki yangu Muhindi wa Simba yule, kilichomponza ule kuongea ukweli. Unajua ukweli katika timu yangu kuna muda fulani huwa utakiwi. Yule Muhindi alisema aliipiga ile gari na alivyozungumza ni ukweli, lakini machawa wote walimjia juu wakasema kwamba huyu Muhindi hafai kuwa shabiki wa Simba. Lakini alizungumzia Eliza. Lakini Eliza mashabiki wote tumeona kwamba Eliza kweli ni bovu. Sasa yule Muhindi ndio maana hajatengeneza 3XL.
Ni kwa ajili yake.
Aka ile kwa ajili amewaponza mashabiki wote.
Sio kwamba pengine wameambiwa wasimuuzie jezi.
Hapana, hapana, 3SL hamna. Kwa sababu sio muhindi tu, mimi kuna mashabiki wengi wamenipigia simu 3SL hamna. Na hii sababu kubwa huyu muhindi, wakaona hoja tumkomoe muhindi. Wamefanikiwa kumkomoa muhindi, lakini bado kuna mashabiki wengine.
Sasa maelfu ya watu hapo wamekosa kununua jezi pengine.
Kabisa hii binafsi uchumi kama Jeruti atakosa pia mapato, kwa sababu kuna watu wengi unaweza kuona kuna watu kutoka Kigoma, kutoka Mwanza, hata kuna ndugu zetu nao wanavaa 3XL. Haya, muhindi tumefanikiwa tumemkomoa, wengine nao.
Hiyo si balaa.
Ndio maana nakwambia kwa jezi bora mimi nimekubali. Sio nyeupe, sio blue, na jezi zote mimi ninazo. Mimi na jezi 6 ndugu yangu Anodi, huwezi amini. Jezi 6 nazo.
Kwamba utakiwi kusemwa sasa, maana kama unaweza kuichangia klabu hivyo kununua jezi zote hizo.
Na ndio maana nakwambia huyu ambaye anayesema mimi sio mwana Simba, yeye jezi hana. Huyu anayesema mimi sio mwana Simba, yeye jezi hana. Lakini mimi nanunua jezi kwa wakati. 45,000 nanunua, toa cash na jezi 6. Yeye anasubiria zishuke 15,000 ndo anunue. Hebu
Labda wadhibitishie watu kwamba uuzi wa msimu huu na msimu uliopita, msimu uliopita ni mzuri zaidi kuliko huu au ndo mzuri kuliko wa msimu uliopita?
Kwangu mimi jezi hizi bora kuliko zile. Nimeona kuna baadhi ya watu wanazidodosha hizi jezi, lakini hizi jezi ni bora kuliko ile. Angalia hata material, angalia design. Jeruti ametuheshimisha kwenye upande huu wa jezi. So far mimi naungana naye. Wana Simba wote leo tunajivunia cha kwetu. Jezi bora kabisa.
Sawa.